Manispaa ya Temeke, swala la mipango miji lina changamoto na tuna mambo ambayo tumejipanga kama halmashauri ya manispaa ya Temeke. Changamoto tulizonazo kwa manispaa ya Temeke hasa upande wa mipango miji tumevamiwa sana, pamoja na swala la wingi wa watu. Kwanza tunapata shida kutengeneza mipango miji, kwa mfano miundombinu ya barabara inakuwa ni shida kwa sababu watu wamejenga bila kuangalia mpango. Isitoshe, watu wengine wamejenga hata mabondeni, maeneo ambayo yanaleta mafuriko sana ya maji. Sehemu ya biashara, maeneo ya watu, hilo ni changamoto kwa kweli, kwa sababu tokea mwanzo kwamba miundombinu yani mipango miji haikuwa imeingia vizuri katika eneo hilo, watu wakawa wanakuja wanabadilisha vibali. Yaani mtu ana eneo ambalo ameweka makazi, anakuja anabadilisha kibali, anataka makazi na biashara. Kwa hiyo hilo kama sisi ilivyokuwa ni sheria kwamba huwezi ukamzuia mtu akiomba kibali cha ujenzi, huwezi ukamzuia mtu atakapotaka kubadilisha matumizi ya kiwanja chake au matumizi ya eneo lake ambalo pengine lilikuwa ni makazi na sasa anataka aweke biashara. Lakini ni changamoto hivi sasa kwa kweli tumeliona hilo. Kuna maeneo ambalo baa zimeingia maeneo ya watu, kuna maeneo ya kanisa, mtu ameweza kununua nyumba akaibadilisha muundo akageuza kanisa. Hilo limekuwa ni changamoto. Kama tumeshatenga kwamba eneo hili ni purposely kwa ajili ya biashara hii, mtu akija akabadilisha kwamba anataka kuweka kanisa, hiyo haitakubaliwa kwa sababu maeneo ya kanisa yanajulikana na kwenye orodha ya viwanja vimeorodheshwa kabisa. Mtu anapotaka kununua kiwanja anataka kununua kwa ajili ya ibada, ikiwepo kanisa au msikiti, hawezi kubadili ile eneo ikawa ya makazi ama akaja kuweka baa. Madhara yako mengi kwa sababu kama ni jamii, kuna baa jirani, mtoto anasoma pale, anajisomea usiku kwa ajili ya maandalizi ya mtihani, ni kero kwa kweli, ni kero. Hawezi kuconcentrate vizuri katika mambo yake kwa sababu kelele zile za baa, wanaolewa, mziki nini, inaleta athari kubwa. Kama kuna mgonjwa hapo jirani, ni athari sana, yani haipendezi kwa maendeleo ya watu, haipendezi kwa jamii kabisa.